Kilimo ni fani, na ili uingie kwenye fani ya kilimo lazima ukubali kuwa mtafiti, uwe mtafiti. Na utafiti katika kilimo hahitaji uwe na PhD kutoka Sokoine University. Unahitaji tu wewe mwenyewe kujenga urafiki na mmea.
Moja kati ya sera inayosisitizwa sana nchini Tanzania ni kilimo, ikiwa ni ngao ya kila Mtanzania. Na leo tumekutana na mzee Mwakasendo mwenye historia yake nzuri katika sekta hiyo ya kilimo, aliyeweza kubadili Hekari 36 za shamba ambalo lilikuwa halina uwezo wa kuzalisha chochote, yaani kame lisilokuwa na rutuba kabisa. Mzee Mwakasendo ni mtu pekee aliyejitoa na kujikita kisawasawa katika kilimo, hususani kilimo cha kahawa. Na leo tupo katika moja ya mashamba yake ya kahawa linalopatikana Ilenga, kitongoji cha Bunyakasege, kijiji cha Mbigili, halmashauri ya wilaya Busokelo, mkoani Mbeya.
Kwa majina naitwa Mkulima Isa Andagile Mwakasendo.
Ni kwa jinsi gani wewe ulivyolibadilisha hili eneo mpaka sasa tunaona mazao yamestawi vizuri na yanatoa mazao yaliyo mazuri sana? Uliwezaje kulibadilisha eneo hili?
Asante. Kwanza ni kweli kabisa kama alivyosema mtangazaji, wakati na nunua hii ardhi ilikuwa ni ardhi ambayo imechoka. Pengine wataalamu wa udongo ilikuwa ni bed ambayo haina madini ya calcium, kwa hiyo hauwezi ukastawisha zao likastawi, ilikuwa imekufa. Kwa hiyo hatua ya kwanza niliyoifanya baada ya kununua hii ardhi ilikuwa ni kuilima kwanza, kuitifua tifua. Baada ya kuitifua tifua, ilibidi niwatafute wataalamu ili tupime kiasi cha calcium kwenye udongo. Baada ya kupima, ilionekana kabisa kwamba hili eneo madini ya calcium yana kiwango cha chini sana, ambayo ukipanda mazao hitajika, na mimi concern yangu ilikuwa ni kupanda zao la kahawa na migomba, kwamba haiwezi kustawi. Kwa hiyo ilibidi nifanye hatua kama nne ili kuweza kurutubisha udongo. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuitifua tifua ardhi. Baada ya kuitifua tifua, hatua ya pili ilikuwa kupanda mazao jamii ya mikunde aina ya maharage. Kwa nilipanda karibu gunia zima. Baada ya kupanda, hatua ya tatu nilipanda mihogo. Baada ya kupanda mihogo, hatua ya nne ilibidi nipande kahawa, ili kahawa iweze kuniongoza kutathimini kiwango cha calcium kwenye udongo, kwa sababu kahawa ni mmea ambao una tabia ya kuongea ukweli kuhusu udongo na sense. Mahali ambapo pana maradhi kahawa itakwambia, mahali ambapo udongo upo kiwango cha chini kabisa kahawa itakwambia. Kwa nilipanda kahawa. Nilipopanda kahawa ndio ikawa inaniongoza kwamba hapa hakuna calcium. Mimea yote nilipokuwa nimepanda humu ilikuwa ni hafifu kupitiliza. Yaani nabadilika majani ya njano yanakuwa ya njano mpaka naelekea kwenye weupe. Kwa ikabidi ni watembelee wataalamu, wakanishauri kwamba nimwage mbolea aina ya samadi. Nilimwaga mbolea ya samadi kutoka kwa wenyeji. Lakini bahati mbaya sana samadi ya huku wanalisha sana majani ya migomba. Kwa hiyo haiwi na content nzuri, haiwi na virutubisho vya kutosha. Kwa baada nilipokuwa namwaga humu, mimea yangu ilikuwa inagoma, ardhi hairutubiki.
Mzee huyo Mwakasendo alishangaza sana watu katika hatua ya kutafuta udongo mzuri utaofaa kwenye hiyo ardhi, alivyoagiza udongo kutoka nje ya Tanzania.
Kwa ikabidi niingie kwenye hatua nyingine ya kuagiza udongo maalum kutoka Zambia ambao una madini aina ya dolomite na calcite. Kwa hiyo nilivyoagiza hayo madini nikawa nimemwaga humu shambani. Kwa kila mmea nilikuwa namwaga spedi tatu. Baada ya kumwaga hizo spedi tatu kwa kila mmea nasambaza. Baada ya kunyesha mvua, ule udongo ukawa umeanza kuchanganyikana na ile miamba inachanganyikana na udongo. Kwa ikabidi ifuate hatua nyingine ya kuagiza samadi mbichi kutoka Mbeya. Kule Mbeya kuna Wasukuma, kuna wakulima ambao asili yao ni Wasukuma wafugaji, wanazalisha samadi. Wakizalisha samadi inajisaga, ikijisaga wangali bado mbichi, ikikauka unaisomba kama ilivyo, unakuja kumwaga humu shambani. Kwa nikawa nasafisha kutoka Mbeya, nakuja namwaga humu shambani. Basi baada ya miaka miwili ardhi ikawa imejirudi kwenye hali yake ya Uasili. Kwa kahawa yangu ikawa imeanza kubadilika na migomba imeanza kubadilika, na ndivyo unavyoiona. Kwa nimeibadilisha hii ardhi kupitia kwenye hizo hatua nilizozitaja. Kwa humu hatujatumia sana mbolea za chumvi chumvi, zaidi ni hizi organic.
Lakini huu ndio ushauri wa mzee Mwakasendo kwa wale wanaotaka au wanaojishughulisha na shughuli za kilimo.
Unawashauri nini watu ambao wapo katika halmashauri hii na wanaokutazama ambao wana ardhi zao na hawawezi kuzitumia zile ardhi kwenye kuzalisha zao kama la kahawa? Unawaambia nini hao watu?
Jambo la kwanza, kilimo ni fani. Kilimo ni fani. Na ili uingie kwenye fani ya kilimo lazima ukubali kuwa mtafiti. Uwe mtafiti. Na utafiti katika kilimo hahitaji uwe na PhD kutoka Sokoine University. Unahitaji tu wewe mwenyewe kujenga urafiki na mmea. Yaani ufanye mmea kuwa rafiki yako. Lakini pia kuwa rafiki na udongo. Kwa wewe mwenyewe uwe karibu na udongo. Alafu tatu, uvumilivu. Kwa utumie muda mwingi kufanya tafiti kwenye udongo na rafiki yako awe mmea na uwe mvumilivu. Kadri unavyokuwa mvumilivu unakuta vinakuja tu viashiria njozi kichwani kwamba huu mmea hapa ni mwage mbolea aina fulani, huu mmea hapa ni mwage majani aina fulani, huu mmea hapa nifanye hivi. Kwa cha msingi ujenge urafiki na mmea, uwe na utafiti na utambue hilo. Kwa wanabusokelo na washauri wawe karibu sana na mimea yao, watumie muda mwingi kuwa shambani. Na kazi ya kilimo inahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Sana sana ninyi vijana, epukaneni na yale mawazo ya kwamba unapanda asubuhi unavuna mchana. Kilimo unatakiwa uende lifespan yake ili ubadilishe udongo uende miaka 6, miaka 7 ndio unaanza kupata good results. Hiki sio kilimo cha mchicha. Ni kilimo endelevu. Kwa wasikate tamaa na wasikatie tamaa. Wafanye tafiti, wawe karibu sana na udongo, wawe karibu sana na mimea, watumie muda mwingi kwenda mashambani.
Pamoja na hatua nzuri alizofikia mzee huyo, hakukosa changamoto katika kufanya shughuli hiyo nzito kwa jamii inayomzunguka.
Naweza nikasema changamoto kubwa sana kuliko zote ambazo nimekutana nazo kwenye hili shamba ni kuchekwa na majirani na wanakijiji. Yaani kuniona kama vile nimechanganyikiwa nilivyokuwa nafanya kazi za kuibadilisha hii ardhi kutoka kwenye unproductive kwenda kwa productive. Yaani waliona ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa wengi walikuwa wanapita, wananikatia tamaa, wananicheka, yaani wanaona ni kitu cha ajabu, wanasema unapoteza pesa bure, hizo pesa ungetoa misaada mashuleni, kwenye taasisi, unahangaika. Kwa hiyo kwangu ndio ilikuwa changamoto kubwa sana. Na ni kweli nisingekuwa mvumilivu ningekata tamaa, kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kufanya kazi lakini sio kufanya kazi, wanakuja kuangalia kwamba je, kweli atafanikiwa? Kwa hiyo na bahati mbaya shamba langu lipo kwenye njia. Unakuta watu wanapita wanatoka sijui huko Banja Kasapi wanaenda Lwangwa, wanasema sema ikutage kio mitoro uje bagwitu mwe ikupelekeza kange bikuti kufuma kumbeje bagwitu mwe. Kwa hizo ndio zilizokuwa zinanikatisha sana, zilikuwa changamoto, lakini niendelea kupata uvumilivu. Mimi nilikuwa najua ninachokifanya, waache wanicheke, lakini ipo siku wataona matokeo yake, na kweli wameshaona matokeo yake na wanakuja kunishukuru. Wengine wanaiga hapa kilimo, wananipongeza, na naamini hata mlikuwa mnakuja mmekuta kundi la watu pale wamesimama wanashangaa ninavyoendelea kutibu ardhi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa, hakuna nyingine zaidi ya hapo.
Tulishangazwa zaidi kwa kusikia jaribio lake la upandaji wa kunde akiwa na lengo la kubadili shamba hilo. Pale tu ambapo alipanda gunia moja la kunde na kupata matokeo ya kilo 1 tu.
Baada ya kulima ni pale nilipokuwa nimepanda mimea jamii ya mikunde maharage, ambapo nilipanda kwa shamba lote ambalo wastani wake ni kama eka 35 hivi, lakini nilianza na sehemu ndogo, nilipanda gunia kama 3 za ujazo wa debe 7. Baada ya kupanda nilipata ndonya moja.
Unawezaje kulimeneji shamba lote ili kubwa lenye ukubwa wa hizo Hekari 36?
Swali lako ni zuri sana. Jambo la kwanza ni kupanda mimea rafiki na kahawa ambayo ndio inayotunza kahawa. Kwa unaona kama tumepanda ndizi, kwa baadhi ya mazao yanayotoka kwenye ndizi ndio yanayotumika kulihudumia hili shamba. Ingawa mbali na hivyo, kule mjini nina miradi kama vile ufugaji wa kuku, kwa unauza mayai, unaleta shambani, unauza ndizi, unaleta shambani. Lakini pia naona mmeona magimbi humu. Haya magimbi tuliyopanda humu yote hayo ni kwa ajili ya kuzalisha pesa kwa ajili ya kurudi shambani. Kwa unavuna magimbi, Sasa wewe mwenyewe imagine umepanda magimbi kama eka 10 na kitu hivi, kwa unapata kiasi gani cha pesa kinarudi humu humu. Unaona migomba yote tumepanda iko mingi. Ukipata ndizi zinarudi humu humu. Huko mjini kuna kuku, ukipata mayai zinakuja humu. Kwa ndivyo ninavyoweza kuli manage. Lakini mwisho nimejenga uaminifu kwa vijana wangu wanaofanya kazi huku shambani. Kwa hiyo pesa yao siwacheleweshewi. Na walipa siku hiyo hiyo, kama inachelewa basi ni siku moja au siku mbili. Na unajua mfanyakazi hata kama pesa ndogo, lakini unapomlipa kwa wakati anapata matumaini ya kujisimamia yeye mwenyewe. Kwa mbinu nyingine ni kutokuwacheleweshea posho zao za kila siku.